Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Miongoni mwa vivutio vikubwa ulimwenguni ni jengo la kitamaduni la Taj Mahal. Jengo hili ambalo hupata kutembelewa na watalii takribani milioni 3 kila mwaka. Jengo hili lipo Agra nchini India, lina urefu upatao mita 73 sawa na futi 240. Kitu kikubwa kiwavutiacho watu ni historia ya jengo hili na kisa cha ujenzi wake, ukiachilia mbali ubora wa nyenzo na matirio zilizotumika kwenye ujenzi huu. Kwani jengo hili la muda mrefu lakini bado lipo kwenye wakati wa kisasa na linavutia machoni mwa watu. Aina ya mtindo wa kisanifu uliotumika ni Mughal architecture. Inaaminika kuwa Taj Mahal hutafsiriwa kama taji la himaya. Ni ufupisho wa jina la Mumtaz Mahal aliyefahamika zaidi kama Arjumand Banu Begum. Ujenzi huu ambao ulitumia zaidi nyenzo za marble nyeupe uligharamiwa na Mfalme Shah Jahan mnamo mwaka 1628 mpaka 1658. Mfalme huyo ambaye alijenga jengo hili ili kuenzi fikra za mke wake kipenzi miongoni mwa wake zake watatu, Mumtaz Mahal aliyefariki mnamo mwaka 1630 AD alipokuwa akijifungua mtoto wao wa 14. Gauhar Begum ambaye aliwahi kuwaza kujenga kaburi tombi kama dunia ambalo hakuwahi kuliona kabla. Ujenzi wa Taj Mahal ulianza mnamo mwaka 1632 AD na kumalizika mnamo mwaka 1653 AD. Ujenzi wa jengo pekee ulikamilika mwaka 1648, ila ujenzi wa mazingira ya nje ya jengo ulikamilika mnamo mwaka 1653. Kwa miaka takribani 21, watu takribani 200,000 walipata kuajiriwa kukamilisha ujenzi huu. Ili kuweza kutoa huduma za malazi kwa waajiriwa hawa, mji mdogo wa Taj Ganj ulianzishwa kwa ajili hiyo. Na mbunifu wa Taj Mahal ni Ustadi Ahmad Lahori ambaye asili yake ni Pakistan. Kuba dome la katikati lina urefu wa futi 240 sawa na mita 73. Hili ni jengo la Taj Mahal. Hii ni HMG, kisima cha elimu na historia. Tunathamini sana mtu mweusi kwetu, hivyo tunasema Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, chaneli yako bora inayoangazia masuala yaliyofichwa duniani ikiwemo viumbe wa ajabu, mambo ya ujasusi pamoja na masuala yanayohusu teknolojia ya ajabu zaidi duniani, bila kusahau viumbe hai na mimea pamoja na mambo yaliyopata kuvunja rekodi. Hii ni HMG.